Ndugu wasikilizaji, ningependa tuendelee na mada zetu za kila siku ambazo ni mada zinazosisimua au mada ambazo zinatupa ufahamu, hekima, kujua vitu mbalimbali. Hii mada inahusiana na vijana ambao wanatafuta mabinti wa kuoa. Yaani kama unatafuta binti, hakikisha binti wa namna hii usije ukaingia naye kwenye makubaliano ya kuoana. Kama utaingia kwenye makubaliano ya kuoana na yeye atakusumbua tu. Sifa ya kwanza ni kama ifuatayo. Ukikuta binti ameshika lisimu likubwa, kila muda wote ana touch, ukampenda, ukamuuliza dada, vipi mambo vipi? Akwambia safi, namna gani, sijui nini, mkazungumza, lakini ukafikia tu kumuuliza kama ana ajira au hana. Ukimuuliza tu kwamba una ajira, akakwambia ninayo, muulize ni ajira gani? Akikwambia mimi nafanya kazi pale grocery, au akikwambia sina ajira, akiwa anamaanisha kwamba hana ajira serikalini. Sana sana serikalini, sio mwalimu, sio daktari, sio mwanajeshi, wala sio, yani hafanyi kazi mahali popote serikalini, yani manake hana ajira rasmi au yuko nyumbani. Usibebe, kwa sababu ukimbeba binti wa namna hiyo mwenye lisimu la touch atakusumbua, kwa sababu utakuwa kila wakati unanunua vocha. Usipomnunulia vocha kaunganisha MB, mtagombana. Na ujue kwenye simu yake anakuwa na watu wake, anakuwa na posti picha, ana download. Saa zingine anaweza akawa hata anaangalia picha ambazo ni chafu, anaweza akawa na bado anaendelea ile tabia yake ya kuwa anatuma picha za uchi, anawatumia marafiki zake. Mara umelala usiku unashangaa message imeingia, unakuja kusoma nakwambia mimi naomba simu yangu. Unakuja kurudi unakuta ye yuko busy na simu, wala hajafanya kazi yoyote ambayo unaona kwamba kafanya kazi. Kwa hiyo binti wa namna hiyo usibebe. Lakini vile vile sifa nyingine, unamkuta binti yuko kwao lakini anatengeneza nywele, utazania ni mwanamke aliyeolewa, utazania ana ajira. We muulize, hivi hizi nywele unapotaka kutengeneza huwa pesa unapataga wapi? Akikwambia mimi hizi pesa mimi huwa napataga kwa, yani namuombaga baba, baba ndio huwa ananipa. Usithubutu hata siku moja huyu mwanamke kumkaribia, atakusumbua tu. Yaani ujue huyo ni malaya,